Kuzukuliwa pale kiongozi aliyopindua Zanzibar na Mzee Karume. Naona ajabu. Ina maana afukuliwe Mzee Karume pale kisiwa Ndui, wao watakubali hao? Wataona raha. Haji Ali kwa ndogo kazi kwa pale Muuni, kiongozi mkubwa wa mapinduzi ya Zanzibar, je, afukuliwe itakuwa heri? Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu anasaidie katika kueleza masuala ya tokeo ilipoanza Muuni. Muuni asili yake ni nchi tukufu sana. Utukufu wake walitoka watu nchi za nje, maulama wako kubwa sana. Inasemekana kuna hali mbili, masahaba au tabi'i tabi, lakini hasa hadithi hakika masahaba wakaja kidogo kidogo kutoka nchi zao huko, wakaja asini hapo kidogo kidogo huko mpaka wakafikia hapa sehemu inaitwa Muyuni kwa ajili ya kutafuta kheri duniani na akhera. Walipofika hapa, walimu hao mashehe hao wakaangalia Muuni ucheji wao ureji wao pwani, wakaona ni pale ambapo watakapodumu kufanya amali njema. Walipofika hapa, inasemekana wakakutana na wazee ambao walitangulia mwanzo, wakaweta. Badala ya kuweta wakaambia, si hapa ni kama wageni, lakini tunataka nyinyi wenyeji wetu. Kwa hivyo tumekuja hapa tunataka kujenga chuo kwanza, maanake mtu hawezi kuswali mpaka ajue kusoma. Wakakubaliana, ikajengwa chuo kikubwa Inasemekana chuo chetu kimekwisha.
Pale jamani,
Badala ya kuisha, tunahitaji wanafunzi waje wasome. Wakaambiwa la, hilo ni dogo. Wakaja wanafunzi wakapelekwa chuoni, wakaanza kusoma alfu, b, t, th, jimu, he, khe, khe, dali, dhali, re, ze, si, mpaka mwisho wa ile alifu wenyewe. Wakaanza Qur'ani sasa kusoma mpaka ukahitimu. Inasemekana baada ya kujua watu washasoma, ndo wakaika Ijumaa. Wakaika Ijumaa. Ilikuwa hakuna Ijumaa hapa Unguja nzima, hakuna Ijumaa msikiti huo, labda kama wako Malindi, kama wako. Baada ya kumaliza ule msikiti, nao kajenga vile vile kwa makuti na majiti yale, mahali hakuna nini hayo. Kwa hivyo tena baada ya kumaliza wakasema sasa tunafungua Ijumaa. Wakaanza kufungua Ijumaa, duniani hakuna kote ila Muuni ndio hii. Wakaanza kuswali Ijumaa, wanasoma hutuba, hawataki kitabu, maana maulama wakubwa Mwenyezi Mungu akirimu Qur'ani na ucha Mungu sana. Kwa maana hiyo wakawa wanaswali wanaswali wanaswali, hata wakasikia tu wa nje Makunduchi wanasikia Muyuni pwani kuna watu wamejenga msikiti wanaswali Ijumaa. Sasa hata wanaondoka shaswali Ijumaa, wanapiana salamu na mikono, ya inshallah khairi, wanakwenda zao kwa miguu pande kwa pande hiyo kidogo kidogo mpaka watafika kwa kama siku tatu njiani tu Makunduchi. Tunaona hiyo. Kwa maana hiyo historia hapa ni kubwa sana, haiwezekani kufanya utalii ndani ya eneo hili haramu kwa sheria yetu, wala kafiri pia hakubali. Kafiri hakubali. Ajili mbali Islamu wana kofia na suruali refu, hata hilo vitabu. Kwa maana hiyo jamani, mji mtukufu, mji mtukufu wamekuja cha Mungu wakubwa.